Ni wasaa mwingine tena, mpenzi wa simulizi za sauti, tunakutana katika ulingo wa simulizi kuendelea na riwaya yetu pendwa kabisa ya Taji la Mateso iliyoandikwa na mtunzi Zuberi Maruma. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0758674313. Mimi ni msimuliaji wako Rahima binti Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unaweza kutupata kwa namba 0743217523. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Karibuni. Maisha bado ni mabaya kwa mtoto Isaac. Kila nuru ya ukombozi inapomlikia inazimwa na kubaki katika kiza cha mateso. Je, ni nini hatima ya maisha yake? Tusonge mbele kujua ni nini kilichotokea pale. Na hii ikiwa tumefikia hatua ya 9. Kwa mara ya kwanza ujasiri ulimtoka, machozi yalimtiririka pasina mwenyewe kujielewa. Akabaki vile vile kaganda pasina kujua kwa muda ule angefanya nini. Ni kama kwa muda ule alikuwa ametokwa na ufahamu, ila ghafla alizinduka na kumkimbilia Isaac. Akaanza kumwamsha, ila Isaac hakufumbua macho yake. Inspekta yule akapeleka masikio yake kusikiliza mapigo ya moyo. Ghafla alinyanyuka tena akiwa anakimbia, akaufuata mlango na kuufungua. Akatoka huku akikimbia. Kwa bahati nzuri nje kule alikuta kuna madaktari wawili waliokuwa wakijadili jambo. Wote wakamfuata mpaka pale wodini. Dr. Kimario yupo wapi? Daktari mmoja aliuliza wakati wakielekea wodi ya mahututi. Madaktari kadhaa wakakutana, wakati wengine wakiendelea na huduma, wengine walikaa kikao kujadili swala lile. Yeye ndio mwangalizi wa hawa watoto. Itakuwa yupo wapi sasa? Ofisini kwake imemwangalia? Daktari mkuu aliuliza. Ndiyo dokta, ofisi yake imefungwa na akipigiwa simu hapokei, daktari mwingine alijibu. Hali ya sintofahamu ikazuka baina yao. Wakati hayo yote yakiendelea, upande wa pili nyumbani kwa Mheshimiwa Alexi ilikuwa ni furaha kwa mheshimiwa, tayari alishaapishwa kuwa waziri. Picha alizoonyeshwa na Zidu, kisu kikiwa mwilini mwa Isaac, zilimfurahisha sana. Hiyo pia iliongeza furaha yake. Awamu hii akipona, basi tena yule atakuwa si binadamu. Bosi, ataponea wapi kwa mfano? Wote waliongea kwa furaha. Namchukia sana yule mtoto. Kwanza akasababisha nimempoteza mtoto wangu. Moyo wa mzee yule wala hukuumia kumpoteza mwanae kipenzi. Uchungu ulikuwa kwa mama. Muda ule wakati wakipongezana pale, mama mzazi wa Mary Binei alikuwa akijiandaa yeye na mwanae kuelekea hospitalini kuuchukua mwili wa mwanae. Roho ilimuuma, alilia, ila hakuwa na la kufanya. Tayari mume wake alikuwa na nguvu. Nenda kaulete ule mwili wa kitoto chako tuuzike. Wakale katoto kengine kaache pale pale manispaa wakazike. Mzee yule aliongea kwa furaha akimimina kinywaji katika glasi yake, wala mkewe hakumjibu.
Akatoka zake na kuingia ndani ya gari lake tayari kuelekea katika kijiji cha Madongo kuinama. Dr. Kimario akiwa kule ndani alisikia simu yake ikiita. Kivipi angepokea wakati alishafungwa mikono na miguu yake katika kiti alichokalia? Akamwangalia yule mama alofungwa pembeni yake, yeye alibaki kulia. Ghafla akapata wazo. Toto, Toto, akamuita mtoto wa yule mama mdogo mwenye umri kama miaka 5 hivi aliyekuwa akimlilia mama yake. Yule mtoto akamcheki huku mdomo ukitetemeka kwa hasira. Ni wazi alihisi mama yake kamtenga, kakataa kumbeba. Katu hakujua kama mama yake yupo kwenye matatizo makubwa sana. Njoo, lete ile toto, daktari yule akamwambia akimnyoshea simu yake. Mtoto akatingisha mabega kukataa. Ni kama alimaanisha hataki urafiki na yule daktari. Daktari akampa ishara mama yake. Mama yake akamwagiza. Katoto kakacheka, kakaanza kutembea, kakaifata ile simu pale mezani, kakaichukua na kumpelekea mama yake. Mama yake akampa ishara abonyeze, mtoto yule akatii, na ghafla wakawa wamempigia daktari. Wakati madaktari wale wakijadili cha kufanya katika kikao chao kile kisicho rasmi, ghafla simu ya daktari mmoja wapo ikaita. Samahani dokta, ndo huyu anapiga? Daktari yule alitamka akipokea simu ile. Njoo mtusaidie, tumefungwa huko ofisini. Wote walishtuka wakiongozana na Inspekta Nurdin wakaelekea ilipo ofisi ya daktari yule. Ikawalazimu wavunje mlango kwa kuwa Zidu aliondoka na ufunguo. Wakawatoa daktari na yule mama na mtoto wao. Daktari akaeleza kilichotokea. Waandishi hawakuwa nyuma kuripoti kila kinachotokea. Muda ule ule mama yake Mary aliwasili. Si yeye tu, maaskari waliongezeka na hata Madam Jeni pia alienda. Hospitali ile ilifurika watu. Japo Inspekta Nurdin alimtambua mzee Alexi ndo mhusika wa kila kitu, alimficha na mtu yule aliyepambana naye. Akueleza wazi kuwa ni Zidu. Aliamua kufanya siri akiwa na maana yake. Mama, mtoto wako ni mzima, ila amepata athari kichwani, kapoteza kumbukumbu. Binei akashtuka, furaha ikamvaa, akaishika simu yake na kumpigia mumewe. Mume wangu, mtoto wetu anaendelea vizuri, japo kapoteza kumbukumbu baba Mary. Okay, nakuja hapo sasa hivi. Mzee Alexi alijibu moyoni mwake akiwa hajafurahi kabisa habari ile. Kale katoto kangu akajafa, ila kamepoteza kumbukumbu, ni lazima tukakaone. Mzee Alexi akamwambia Zidu ambaye kwa wakati ule alishampa uhuru kwa cheo chake cha uwaziri na kumrudisha jeshini kwa malipo ya kufanikisha kumuua Isaac. Si kwa Binei pekee aliyekuwa na furaha, hata kwa Inspekta Nurdin na Madam Jeni nao kwa upande wao walikuwa na furaha vivyo hivyo. Kile kisu baada ya kuchomwa kwa kitendo cha Zidu kukiacha na kutokukichomoa kulisababisha kutopitisha hewa na damu kutokuvuja nyingi. Hivyo operesheni ilifanikiwa kwa 100%.
Furaha zikatawala pande zote. Nje ya hospitali ile, msafara wa magari uliwasili pakiwa na maaskari wengi wa kutosha. Mheshimiwa Alex akiwa na mlinzi wake Zidu Katili akiwa ndani ya suti akashuka. Safari ya kuelekea wodini kumcheki mwanaye ikafuatia. Usoni alionekana na majonzi, ila moyoni kulikuwa tofauti kabisa. Aliwashukuru madaktari wale kwa jitihada zao. Da, ongereni. Ila huyo aloletwa naye kwa bahati mbaya ndo kafariki? Mzee Alex akauliza akitegemea jibu ndio. Daktari akacheka. Hapana dokta, kwa bahati nzuri kisu hakikuleta madhara sana ndani ya tumbo. Kwa sasa anaendelea vizuri. Unasema? Mzee Alex akabadilika pale pale ofisini mbele ya daktari mkuu. Dokta akashtuka, akamkata jicho kali Zidu, akamgeukia tena daktari. Nahitaji yule mtoto afe ikiwa unayapenda maisha yako. Mzee Alex aliongea kwa sauti ya taratibu ila iliyofika kwenye masikio ya daktari mkuu yule. Ila huo si utaratibu wa kazi yangu mkuu. Sitaki kujua hilo. Kamchome sindano ya sumu sasa afe. Hatutaondoka hapa mpaka utekeleze hilo. Tofauti na hivyo tutaondoka na wewe u maiti. Nadhani umenielewa. Ndugu msikilizaji, msala unataka kumgeukia daktari wa watu jamani. Nini atafanya hapo kuepukana na hicho kitu ambacho kinaenda kumtokea? Hakika daktari yule alihisi yu ndotoni. Taratibu akaenda katika kabati lake ofisini mwake mle, akatoka na bomba la sindano na kichupa cha sumu, huku mikono ikimtetemeka. Zidu akaongozana naye akihakikisha anatimiza hili swala. Zidu akanyanyuka na kupiga saruti. Sawa mkuu. Zidu akaitika, wakatoka pamoja, dokta akiwa mbele, Zidu nyuma. Wakamwacha mheshimiwa mwenyewe mle ofisini. Da, hatari bado inamwandama Isaac. Ataipona sindano ya sumu kweli? Hata mimi namuonea huruma ndugu msikilizaji. Na hapo ndo mwisho wa sehemu hii ya 9. Tukutane kwa mwendelezo zaidi katika sehemu inayofuata. Karibuni sana.